Blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Uko freshi?
Mimi niko fresh.
Labda sasa kabla tujaendelea ni vyema sasa watu wangeweza kukutambua kwa majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Alto Kienga, mimi ni bondia kutoka mkoa wa Songwe, naishi Tunduma.
Safi sana. Tunaona sasa hatimaye sasa ndo mmeshaingia katika mkoa wa Mbeya sasa, jimbo la Mbeya vijijini Mbalizi hapa. Nini ambacho unaweza kuwaeleza sasa hususa mashabiki wote ambao wanakusikiliza muda huu, ambao wapo katika eneo hili au ambao pia wengine walioko sasa huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na pambano zima huko mlikotoka?
Si pambano tumefika kule Dar, tumepokelewa vizuri na tumepata mashabiki wengi. Pambano tumecheza vizuri na uzuri mazoezi huku tumetoka tumefanya. Kwa hiyo ni kiufupi pambano lilikuwa zuri. Mtu tumemudu mpaka raundi zote. Wangeongeza raundi hata moja, yani yule ni kamba alikuwa anafia ulingoni.
Alikuwa anafia ulingoni.
Yeah.
Tunaona sasa pia umerejea pamoja na Hashim Kilanga sasa. Yeye katika hilo pambano lake naona sasa ushindi huo ni mzito sana. Kitu gani ambacho unaweza kuambia wapenzi watazamaji pia na wasikilizaji ambao wako katika eneo hili mwelekeo wa huyo Hashim Kilanga? Tunaona mapambano mengi akishinda, kurejea nyumbani na ushindi, mashabiki zake kila siku wao ni pongezi. Kitu gani ambacho unaweza kujazia?
Siri kubwa ya Hashim Kilanga ni bondia mwenzangu, pia mimi mwenyewe ni bondia. Hashim Kilanga anafanya sana mazoezi.
Ndio.
Yaani kikubwa siri ya ushindi ndio hiyo, kwa sababu ni mtu anafanya sana mazoezi. Na mimi mwenyewe kiufupi, yani tupo naye gym mmoja kwa kule Tunduma, tunafanya naye mazoezi muda wote. Kwa hiyo siri ya ukubwa ni mazoezi, wala hamna kitu kingine.
Okay, siri ya ushindi ni mazoezi.
Ni mazoezi.
Ulikaje?
Mimi naitwa Ahmed Kushi, natokea Dar es Salaam. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia ni mpenzi wa ngumi kwa miaka mingi.
Vipi ujio wako huku Mbeya?
Ujio wangu Mbeya, nimefurahishwa na bondia Hashim kwa sababu nakuwa niko naye mara nyingi nikija Tunduma. Amenifurahisha na pambano lake, kaperform vizuri. Amenihamasisha kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimekuwa mmoja wapo katika wasindikizaji. Nimemwendesha mimi kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku.
Safi sana. Nini ambacho unaweza kuwaambia wana Mbeya sasa, kwa sababu tunaamini wengine wanaweza kana mchukulia poa poa. Sasa
Wana Mbeya, nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba
ndio.
wanajiwe wampe support kubwa katika mchezo huu. Ni kijana ambaye ana perform vizuri na anachipukia katika machipukizi ambayo anachipukia sasa. Hashim ni bondia mmoja mzuri sana ambaye kwa sasa anakubalika.
Sawa. Nini cha ziada?
Acha ziada waendelee kumsupport na mazoezi, aongeze mazoezi zaidi.
Aongeze mazoezi.
Siri ya mafanikio ni mazoezi. Hakuna cha zaidi ya
Hashim, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa kama unavyoniona, mimi nipo fresh kabisa kwenye
Uko freshi? Naona sasa nimeshakutambulisha kabla ya kujitambulisha. Hebu naomba watambulishe majina matatu wote wanaokusikia.
Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga. Ni bondia ninaitwa Mbalizi. Ni bingwa wa mkoa wa Mbeya. Mimi ndio champion wa mkoa wa Mbeya.
Tunaweza tukaja muda si.
Okay, sawa sawa. Unajisikiaje kuona mapokezi haya ya wana Mbeya?
Yaani kwa mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wangu waliokuja hapa kunipokea. Yaani kama hivi nikiona hata siku nyingine ninapoenda kupigana huko huwa sijipiganii mimi. Ninapoenda kupanda kwenye ringi nakumbuka nyuma kuna watu nimewaacha. Nikipigwa mimi kuna watu wanaumia, sio mimi. Kwa hiyo lazima mimi nikaze kweli kweli.
Hashimu, tunaona sasa umerudi na ushindi kwa mara nyingine tena nyumbani ukiwaheshimisha wana Mbeya. Unaweza kaambia labda wapenzi watazamaji ushindi wako labda ulikuwa unapambana na nani kuhusiana na pambano hilo, lakini pia ushindi umeupata katika hatua gani? Unaweza kaambia?
Yaani ninachotaka kuambia, mimi nilikuwa napigana na Omary Mpemba, ni bondia mkali, ana mechi nyingi kuliko mimi. Lakini kwa sababu nimefanya mazoezi vizuri na kujiamini kwangu, nilijua nitaenda kumpiga. Tumemaliza raundi 6, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa hapa walioshuhudia na Dar es Salaam hawajapenda. Yule jamaa ibidi nimpige KO, ila kutokana na mguu ulikuwa mpata na tatizo la enga, nimepanda kwenye lingi nikiwa nimeumia mguu, nilikuwa nina enga. Ila nimempiga jamaa vizuri kabisa kabisa, na nilikuwa nina uwezo wa kumaliza pambano naye, na nimempiga vizuri mpaka saizi. Asubuhi kaamka anaugua yule, anajikojolea tu muda wote.
I say hongera sana kwa kurudi na ushindi.
Nashukuru sana.
Hashimu, kitu gani ambacho kingine unaweza kuzungumza ambacho kinaweza unaweza kukijazia?
Mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wangu. Huwa ninapoondoka Mbalizi kuna watu wanaingiza gharama kwenye mifuko yao, Wananichangia pesa na naenda kwenye mapambano yangu.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana uwepo wao, bila wenyewe mimi siwezi kufika. Bila mashabiki mimi pale siwezi kupanda. Mashabiki ndio wanaoniwezesha mimi nifike kule.
Tambulika kama nani?
Majina naitwa Philip Charles Mapunda, ndiye kocha wa Hashim Kilanga.
Asante sana. Tunaona sasa ujio wa Hashim Kilanga kurejea kutoka Dar es Salaam katika pambano lake. Wewe kama mwalimu sasa, nini maelezo yako kuhusiana na pambano hili?
Mi kwanza nilimwandaa bondia wangu kabla ya kuondoka, nikiamini hajawahi kuniangusha hata siku moja.
Ndio. Ndio.
Na mpaka naondoka niambia mwalimu, nataka nikafanye kazi.
Ndio.
Lakini pia mazoezi niliyompa nilikuwa naamini kabisa kwa watoto wa Dar es Salaam, kutokana kule ni joto na ni wepesi, kwa mikono ya Hashim nikajua kabisa anarudi na ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kijana ambaye namwamini na namuombea Mwenyezi Mungu aweze kufika mbali.
Sawa sawa. Wewe kama mwalimu, kila pambano ambalo anaingia Hashim Kilanga anarudi na ushindi. Ili huo unalionaje wewe?
Mimi kwangu linanipa furaha zaidi kuona Hashim anasonga mbele, lakini pia Hashim ni kijana ambaye anajituma sana kwenye mazoezi.
Ndio.
Pindi anapokuwa anahitaji kwenda kufight, ni lazima anione mwalimu wake, maana najua kabisa nikikaa kwa mwalimu kuna kitu cha ziada ambacho nakipata. Hicho mimi namshukuru. Lakini pia mimi mwenyewe simwangushi, kumpa techniques na vitu adimu zaidi ili kuhakikisha anarudi na ushindi.
Sawa sawa. Okay, nini cha ziada mwalimu?
Cha ziada mimi nawaambia wanambalizi wote, kutokana na Hashim ameshafungua mwanga, basi na vijana wengine wajitokeze. Huu mchezo upo na walimu tupo, wamsupport ndugu yao, wasichoke kumpa support yoyote ya kifedha, ya kimaneno, ya kiushauri, ili aweze kusonga mbele, wasimchoke. Hilo tu.
Yes, Rasta, mambo vipi?
Kama kawa kama niko fresh kabisa.
Uko freshi? Kwa majina unatambulika kama nani?
Mimi hapa brother naitwa Justini au unaweza ukapenda ukaniita Kanti Boy Mshamba. Kanti Boy Mshamba.
Tunaona sasa hatimaye Hashim Kilanga amesharejea nyumbani, zaidi zaidi karejea na ushindi. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza wewe kama mkazi wa Mbeya, ndani ya jimbo la Mbeya vijijini?
Cha kwanza kwanza brother, tunamkubali sana Hashim kwa sababu anawakilisha kwanza.
Ndio.
Tupo chocho huku nini, lakini Hashim anawakilisha. Kuna watu wanatoka Kyela huko wapi huko kimazingira nini, hawapati hata nafasi za kwenda Dar kupiga. Lakini Hashim nini kimazingira ndio kama hivyo sasa ametoka Dar, tumempokea hapa. Wauni tuna shangwe kama zote. Na tumekubali nini ujio wake Mbalizi. Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo center.
Yeah.
Hapa ndo Ikulu, yani kama kwa Mkabulu na mwamba yuko huru.
Yeah. Yeah.
Siku anatufikisha hadi Ikulu, au sio?
Yeah. Na anaweza, na anaweza.
Yeah, au sio?
Kama nani?
Naitwa Amina Azimio Kyungu.
Okay, sawa. Tunaona sasa Hashim Kilanga ameweza kurejea nyumbani. Hatimaye sasa karejea na ushindi mkubwa. Nini sasa ambacho unaweza kuzungumza wewe kuhusiana na ushindi huu?
Yaani kwanza nina furaha sana na nimejisikia faraja kuona vijana tunaowategemea wanafanya kazi kujituma.
Ndio.
Na amejituma, ametenda kutuwakilisha Mbeya vijijini. Tuna furaha kumpata mshindi, mpambanaji kutoka Mbeya vijijini.
Na kuna kitu gani ambacho kingine unaweza kumalizia kuzungumzia ya swala hili?
Kitu kingine ambacho nataka labda ni kumsihi mdogo wangu Hashim ni kwamba kila jambo linaenda na ushauri, awe ni mtu wa kusikiliza ushauri, awe ni mtu mwenye heshima kwa kila mtu, aiheshimu sana jamii, atapata mafanikio zaidi zaidi hapa.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunasema tunaendelea kumwombea ili afike mbali zaidi.
Asante sana.